Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo hii tumekuja na bonge moja la habari kubwa sana kutoka kambi ya muziki ya Konde Music Worldwide maarufu kama Konde Gang. CEO wa recording label hiyo ametangaza ujio wa kiutofauti sana lakini na mkubwa kupita kawaida. Hii imethibitishwa na moja kati ya managers wa kambi hiyo ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa sana na ambayo inahitaji pongezi sana, lakini pia amekuwa ni moja kati ya managers bora kabisa kuwahi kutokea katika kiwanda cha Bongo Flava, akiwa inspired na wakongwe kama akina Mkubwa Fella, lakini pia kuna akina Babtale, akina Abdu Bonge, wale wakongwe walioanza kumanage wasanii, akina P Funk Majani ambaye alikuwa na manage lakini pia alikuwa na produce mwenyewe. Ni watu ambao wamempa nguvu na kijiti sasa kumsimamisha mtu anaitwa Chopa TZ kutoka ukanda wa Konde Music Worldwide. Leo ametusanua ujio mpya wa msanii wake ambaye ni Harmonize, na huku akisema wao kama timu ya Konde Gang wamejipanga vilivyo. Kwa nini amewaambia wamejipanga vilivyo? Je, ni balaa gani analokuja nalo? Ungana nami sambamba katika hii video mwanzo mpaka mwisho. Maoni yako ni muhimu sana, hivyo na kusihi twende sambamba mpaka mwisho ili uelewe ni kitu gani unatakiwa kuchangia na kitu gani ambacho unatakiwa kama ni kuongeza ama kupunguza, ili uende straight kabisa. Kama hujawa mwanafamilia, muda ni wako, hujachelewa bado. Ungana nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, unaweza ukawa unaungana na kundi kubwa kabisa la watu ambao kwa namna moja ama nyingine wote wanaamini na kufurahia burudani. Instagram ni Hatua TV na Facebook page yetu ni Hatua TV. Twende kwa Chopa TZ. Ikumbukwe katika kipindi ambacho Konde Gang, Konde Music Worldwide wana furaha na wana amani ni hiki, kwa sababu ni kipindi ambacho kiuhalisia ni kipindi wanafurahia mno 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 mno, na ni kitu ambacho kwao kwa namna moja ama nyingine kimekuwa ni kikubwa, kwa sababu msanii wao anafanya shows na hizo shows zinaeleweka, lakini pia hizo show kwa namna moja ama nyingine zimekuwa na nafasi kubwa sana ya kuwaweka wao sehemu nzuri, kwa sababu achievement imekuwa kubwa, sold out shows, lakini pia na mafanikio mengine kama hayo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Chopa TZ ameshare picha 4 ambazo amepiga na Harmonize, na hizi zinaonyesha dhahiri kabisa ilikuwa ni sehemu mojawapo ya show, I mean maandalizi ya video ambayo walikuwa wakiyafanya. Sasa kupitia picha hizo akaweka caption inayosomeka hivi: "Next release will be the history, trust me. Kama unataka kujaribu weka kiwimbo chako, then tukutane tarehe 16. The Big Elephant Harmonize is coming. Konde Gang for everybody, Konde Gang." So hii ni moja kati ya kitu ambacho yeye anakiamini na amekiandika kwamba huu wimbo unaofuata sasa unaoachiwa unaenda kuwa ni historia. Kama wewe unataka kujaribu basi weka kiwimbo chako afu tukutane tarehe 16. Kwa nini watu wengine wametafsiri hii kauli ya Chopa kwamba inaweza ikawa ni kweli wameamua kujipanga? Kwa sababu msanii Chidi na yeye mwenyewe ametangaza ujio wa kazi yake tarehe 15. Ina maana ni siku moja kabla ya kazi ya Harmonize, kwamba tarehe 15 anakuja rasmi, na Chidi tunafahamu alikuwa chini ya Konde Music Worldwide. Ina maana anakuja kucompete na yule aliyekuwa juu yake, aliyekuwa ni kama CEO wake, lakini pia alikuwa brother yake. Sasa napita kwenye ulimwengu wa comment, kile ambacho amejibiwa bwana Chopa. Kwa mfano Bando MC, huyu ni Bando, amesema bro afu mnyamwezi kinoma, akamtagi Chopa. Lakini pia kuna mwingine hapa anasema no wino, huna baya manager, go get hours time of trophies, kwamba sasa wewe tunakufahamu na tunajua huna baya manager, saizi unaenda moja kwa moja kupata tuzo yako. Chaupole Sam Chaupole, huyu ni moja kati aliyopo katika kambi ya Konde Music Worldwide, pia katika ulimwengu wa management, na yeye akaonyesha Furahishwa na hicho. Lakini anasema jamani, Lava Lava na hiyo ngoma ya Alo si atulie usiku kucha, atalia usiku kucha. Maana Lava Lava na yeye ametangaza tarehe 16 ni siku ambayo anaenda kudondosha ujio wake mpya, kwa sababu alikuwa kimya muda mrefu. Kwa ni kama wote wanaenda kupima maji ya Konde Boy. Swali ni je, Lava Lava moto wa Harmonize atauweza? Lakini ndio, ukiangalia nguvu ya promotion ambayo WCB wamekuwa wakiifanya, je, Harmonize anaweza ka compete nayo? Ni kusubiri tarehe 16 tuone kitakachojili. Lakini mwingine anasema nakukumbusha tu nyuma ya Single Again ashatoa takriban ngoma tatu na zote zimebuma. Yes, huyu naye yuko against na kile anachokisema Chopa TZ kwamba kabla ya Single Again Harmonize alishatoa nyimbo tatu ambazo zote hazikufanya vizuri, zimebuma. Nini maoni yako? Utatuachia kwenye ulimwengu wa comment mwishoni mwa hii video. Hapa napitia maoni ya kila mmoja yakiwemo ya kwako. Anasema kuna wakati wanataka kumteka Konde Boy. Chopa, njoo DM nikutajie siku na muda na tarehe ya kumteka, ila ili awe makini. Huyu ni mwingine tena akatoa code. Mwingine anasema code code code. Huyu ni kama amependezwa na namna ambavyo Harmonize pamoja na Chopa TZ walivyovaa katika picha hizo ambazo ameziweka. Mwingine anasema Chopa haupoi, akaweka alama fire. Anasema alafu mkae kando mkiwa na boss jembe ni jembe, mle makuku, no doubt tarehe 16 tunaenda kuisimamisha Afrika. Mwingine anasema big boss Chopa. Mwingine anasema tangazo kutoka kwa meneja Chopa TZ, nani mwingine atabisha? Kuna mwingine anasema manager kasema wekeni sasa hiyo ya kwenu muone. Mwingine anasema guys, utafanya Simba akonde, ana kinyimbo fulani hivi anataka kutoa, mbona Konde Gang mnakuja kumuumiza kichwa? Mwingine anasema mimi ninaamini bro, acha tukutane tarehe 16. Mwingine anasema tunasafirisha marehemu wote ambao kiavuko walai nyie bongo raha sana. Tunasafirisha marehemu wote ambao tarehe 16 wanaenda kuuawa na nyimbo moja tu kutoka kwa muuaji ambaye hana huruma kabisa linapokuja swala la uandishi na kuimba, Konde Boy, na si mwingine Harmonize, na si mwingine aliyewanyosha baba mama na mtoto. Yes, huyo kaenda hivyo. Mwingine anasema it's a good brother, we all waiting for it. So ni moja kati ya jumbe ambazo zimejibiwa na wengi na wengi wameunga mkono kile ambacho Chopa amekitangaza. Nikukumbushe moja kati ya kitu ambacho kinachangiza na kutia nguvu zaidi Konde Music Worldwide ni ushirikiano uliopo kati ya vichwa vya uongozi lakini pia na msanii wao. Harmonize, Chopa, jembe ni jembe ni vitu ambavyo huwezi kuvitenganisha. Kuna kipindi Chopa TZ aliwahi kuwatania Jembe ni Jembe na Harmonize, ni kwamba alisema hawa ni kama kumbikumbi, wherever they are going they are going together, kwamba sehemu yoyote ambapo wanaenda huwa wanaenda pamoja, yani wanafuatana bila shaka, yani wanafuatana kila sehemu, ni bumper to bumper, watoto wa mjini wanasema. Walitaniana kwa staili hiyo, lakini hii inakuja kutupa tafsiri ya upendo na nguvu iliyopo ndani ya Konde Music Worldwide. Sasa kama hawa mamaneja wameshatamka ujio huo, sisi ni nani tubishe? Nadhani kitu pekee tunachoweza kukifanya na tunachotakiwa kukizingatia sisi ni kusubiri kazi nzuri ambayo itakuwa ni clean, haina changamoto nyingi za usikilizaji, kwa sababu leo bwana kuna kitu ambacho amekifanya Harmonize kupitia Insta story yake ni hatari kidogo. Kuna mtoto mmoja wa kizungu alikuwa naye kwenye gari, huwezi amini, anamfundisha matusi ya Kiswahili bwana, na yeye anatamka bila kujua, yani afu anacheka hatari. So ni moja kati ya fans moment, na wanasema siku zote ukitaka kuifahamu lugha, mara nyingi wale wanaoijua watakufunza matusi. Mimi mwenyewe nakumbuka kipindi nimeenda shule form 5 Kigoma Secondary School, ilikuwa ni Kigoma Boys High School. Watu wenyeji wa pale ili kukufundisha ile Kiha walianza kwa kutufundisha matusi bwana. Mtu anakuambia nenda kamwambie yule mama kitu fulani, alafu kiangalia ni sister fulani mzuri, mtu mzima, na anachokwambia kumbe ni tusi and you don't know that. So taratibu akikufokea yule, lakini wengine wanakuwa ni wastaarabu. Kwa mfano mmoja sisi tulikutana naye akatuuliza, nyinyi mnatokea wapi? Kamwambia ni Kigoma, I mean, Kigoma High School. Ah, namaanisha asili yenu. Mimi nikatambulisha ninakotokea, jamangu naye akatambulisha ninakotokea, akasema mnafahamu hii lugha? Hapana. Akasema kamuulizeni huyo aliyewatuma, waambie hii ni maana yake ni nini. Tukamweleza, kaambia alichotuambia ni sawa na mambo vipi, habari ya saizi. Akasema hapana, ni tusi ambalo linamaanisha kitu fulani.
I say, tangu hapo sikuwahi kusahau hilo tusi. So ndicho ambacho wamekifanya Chopa, lakini I mean wamekifanya DJ7 na Harmonize wakiwa na mtoto wa kike huyo. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya ujio mpya wa Harmonize huku managers wake wakitangaza balaa jipya kuja ndani ya Bongo Flava? Acha comment yako, usisahau kutana on notification baada ya kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe kwa kugusa alama kengele, then share na ndugu jamaa na rafiki. Instagram ni Hatua TV na Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.